Wewe ni Mungu wa pekee unayetupenda, unayetujali Bwana. Tumekuja mbele zako Mfalme, vile tumejitayarisha useme nasi kwa mapenzi yako Bwana. Asante kwa nafasi hii Bwana. Asante kwa sababu Bwana umetukubali jinsi tulivyo, umetutengeneza ili Baba unaposema tukasikie na masikio yetu Bwana. Asante kwa sababu uko pamoja nasi na uko ndani yetu Bwana. Ni kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki sana. Amen. Brother, Bwana akubariki sana. Ulimi kweli ni kiumbe kidogo, keti pande hii ni kitu kidogo sana, lakini huo huo waliokuwa msalabani wale wawili pamoja na Yesu Kristo, huo huo ulimi mmoja alipata wokovu kuwa pamoja na Yesu Kristo katika paradiso, na mwingine akatokomea huko na ulimi wake vibaya. Amen. Yule akasema, Bwana nihurumie hata mimi Bwana. Na akasema leo hii utakuwa na nini? Paradiso. Amen. Tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Halo, kuna habari nzuri, kuna habari njema, kuna habari ya ushindi, kuna habari ambayo inapita habari zote, ya kwamba Yesu yuko hai, kwamba amefufuka, kwamba jinsi alivyosema ni kweli. Haleluya. Now the truth revealed. Ukweli uliwekwa wazi. Ukweli wa Mungu uliwekwa wazi. Ikaonekana kweli Mungu ni mkweli. Haleluya. Na kwa kweli Mungu ni mkweli. Halo, tusome kidogo katika waraka, katika Injili ilivyoandikwa na Yohana, John the Gospel chapter 1 17. It says, the Gospel of John, that's chapter 1 17. For the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. No man has ever seen God at any time. The only begotten Son, which is in the bosom of the Father, he hath declared him. He had declared the Father. He has declared who the Father is. It's only the Son. Hallelujah. Bwana wabariki sana. Bwana abariki neno lake.
Amen.
Leo kichwa kinasema ukweli umedhihirika. The truth has been revealed. Yesu Kristo alikuja na neema na ukweli. Hallelujah. Musa alipewa sheria. Yesu akaja na neema na ukweli. We imagine Yesu Kristo angekuwa hakuwa na neema, wale waliomtundika msalabani wangesurvive kweli? Eh? Angeweza kweli? Wangesurvive kweli? Wanapinga kweli, wanamweka msalabani? Haingewezekana. Lakini kwa sababu alikuja na neema na ukweli mtupu, alisema wasamehe, hawajui wanalolifanya. Kwa sababu angalau wangejua hawangelifanya, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amepanga ifanyike hivyo, wacha itimie. Haleluya. Nataka kuzungumzia tu, najua kuna story nyingi. Hata juzi nikiwa katika shughuli zangu, watu vile wanafanya sarakasi ile siku ya Bwana Yesu kuwekwa msalabani. For the first time I saw a lady carrying that piece of the lamb. For the first time. Sijawahi ona mimi. Sijui kama nyinyi mshawahi kuona.
Mshaona mwanamke akiwa amebeba msalaba?
Hapana.
Me, I saw it. Sasa sisi washawahi kuona?
Yeye alifanya.
Ala. Haleluya. Viko vituko na maajabu zinafanywa na wanadamu. Na kwa sababu wanadamu ni wa kufanya hivyo, wacha waendelee. Niliona mwanamke, mama nafikiri ni pastor ama sijui ni nani, amebebeshwa, amechoka kweli. Na wengine wanafanya kama wanamtia viboko viboko kidogo. Akasema, jamani, tunaenda wapi? Haleluya. Tunaenda wapi? Ama ni vile watu wameacha njia, wamejitengenezea njia zao wenyewe.
Amen.
Haleluya. Hiyo ile ambao wamejitengenezea ni sawa waifanye. Hata kwenye neno la Mungu kulikuwa na manabii wa uongo na manabii wa Baali. Hiyo ni kweli. Lakini yuko mmoja huyu ambao alikuja na ukweli na neema, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Alisema akiwa nabii, mimi nitauweka mwili wangu chini na siku ya tatu nitauchukua tena. Haleluya. Kwa neno lake. Amen. Ilitimia ama halikutimia? Halo. Hebu tuangalie huyu akiwa kama kwa upande wa nabii. Lilitimia kwake vile alikuwa amesema. Ni kweli si kweli? Si alisema? Na je, siku ya tatu lilitimia ama halikutimia? Zilitimia. Haleluya. Huyu Bwana wetu Yesu Kristo alitimiza yote. Sasa huyu ambaye alikuja na neema na ukweli, Bwana wetu Yesu Kristo, kabeba mwili, kaja katika mwili, kabeba mwili ufanye kazi yake ya mwili. Kwa hiyo ilikuwa ni damu inahitajika, na damu haiwezi kuwa mahali mpaka iwe kwenye mwili. Haleluya. Sio nasema deni yangu ya dhambi Yesu amelipa pale msalabani, nimepewa uzima. Deni ya dhambi msalabani, ilimalizikia ni huru kabisa. Haleluya. Deni yako ya dhambi ilikuwa imalizikie wapi? Msalabani. Kwa sababu gani? Mbona msalabani? Halo? Mbona iwe msalabani? Kwa sababu pale ndio palikuwa panafanya upatanisho mpaka damu imwagike. Damu ndiyo ilikuwa agano. Hata ukiangalia wakati wa Abrahamu wanapozungumzana na Mungu, lazima kulikuwa na damu inahitajika ili kuwe na patanisho mahali fulani, ili ile covenant iwe binding. Damu ilitakikana. Naye kwa sababu mshahara wa dhambi ni
Mauti.
na karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Sasa ilikuwa mpaka ifike mahali ambapo kutakuwa na malipo ambayo ni ya damu imwagike. Haleluya.
Amen.
Na damu ya mwili wa Yesu Kristo ilimwagika yote, haikubakia, kwa sababu ilikuwa inakuja katika kazi, damu ambayo ni takatifu imwagike kwa ajili ya hawa ambao wako na damu yenye dhambi, ili iweze kuondoa dhambi. Halo?
Amen.
Nasema mbona damu imemwagika? Siku wako waimbaji wanasema mwimbo wapi, mbona damu imemwagika kama hakuna ukombozi? Haya, hiyo damu ilikuwa imwagike kwa ajili ya upatanisho wa dhambi. Haleluya. Damu imwagike yote. Ule mwili ulibakia bila damu. Haleluya. Halo, tuko polepole tu, tutaipata huko mbele mbele. Bwana wabariki sana. Pale msalabani tukaona akadungwa, damu ikamwagika yote, ikawa mwili umemaliza kazi yake.
Haleluya. Na kwa sababu amesema Mungu ni nini? Ni roho. Kwani roho inakufa jamani? Haleluya. Na Mungu ni uzima, ni uzima. Sasa ilikuwa kuna kitu cha kuweza kutoa huo uzima? Haiwezekani. Kwa hivyo uzima ulikuwa una proceed kufanya mambo yake ya kiuzima. Haleluya. Ukaendelea. Ndio maana akasema mwili unasema mbona umeniacha? Haleluya. Kwa sababu uzima unaendelea. Na mwili ukabaki pale, ukatundikwa pale, damu ikamwagika yote ikaisha. Tumesomewa, akaenda kuuzika. Haleluya. Na kwa sababu alikuwa amesema, akaenda kuzimu kule kumwambia shetani, Bwana, si malipo yako umepata? Si ni kweli? Malipo umepata. Ulifikiri kwamba haiwezekani. Haleluya. Ulifikiri kwamba haiwezekani, imewezekana. Wasemaje? Funguo za kuzimu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Si ashalipwa kila kitu? Si ashalipwa? Sasa mbona abaki na funguo za huko? Kama ushalipwa deni, si mambo ya maisha, kachukua funguo na akatoka na uzima wake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Shetani akawa ameshindwa, alikuwa anashangilia, anajua nishawezana naye. Akapata shock ya mwaka ambayo inaendelea mpaka sasa. Haleluya, ambao mahali pake akipaangalia hapo anapaona moto uko pale. Unajua anajua yeye ni wa pale. Lakini kwa sababu hataki kuenda peke yake, anatafuta watu aende nao. Haleluya. Lakini wale Mungu aliwajua, wale Mungu aliwachagua kimbele, wale Mungu ambao alisulubishwa kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa. Ama masemaji? Ama niko mbele sana?
Amina.
Ndio maana tunaambiwa tusome Biblia. Haleluya. Nikiwa mbele naangalia, pale panasema hivi, pale panasema hivi. Haleluya. Waliochaguliwa kimbele, wale Mungu aliwatukuza kimbele.
Yes. Amen.
Kama vile Yesu Kristo alisulubiwa kabla kuja katika mwili, wale aliwasulubisha, yani alisulubishwa katika kiroho ili hawa waweze kuamini atakapokuja katika mwili.
Yes. Uh-huh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Waseme ni kweli vile alisema ametimiza, kwa sababu yeye ndio ukweli wa Mungu uliowekwa wazi.
Amen.
Halo, aliposema Mungu ni uzima, kweli uzima upo. Haleluya. Basi hawa, huo ufufuo, Yesu alionyesha ufufuo wa Lazaro kwa mfano, lakini hakumaanisha, alisema yeye ndio huo ufufuo na atakayemwamini hafi tena.
Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Alipoenda kwa Lazaro, akamwita Lazaro, akaamka, akarudi kwenye mwili wake wa mavumbi. Halo, alirudi kwenye mwili wa mavumbi, na ikifika mahali utarudi mavumbini.
Mavumbi. Mm.
Je, Yesu alipofufuka huo mwili ulikuwa tena
Huko mavumbi.
Ulikuwa tena ule mwili wa damu na nyama?
Hakuna.
Halo, tulikuwa tofauti. Unaweza kupita popote, hauwezi kuzuiliwa na kitu chochote. Unaweza kuwa mahali popote kwa wakati wowote. Unaweza kufika mahali kwa wakati unaotakikana mwenyewe anataka. Haleluya. Mwili wa Lazaro ulikuwa ni wa damu na nyama. Yesu alikuwa anamaanisha kunao ufufuo wa uzima wa milele. Na huo ufufuo sio wa mwili wa damu na nyama. Ni ule mwili wengine, mwili wa uzima wa milele. Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa tunaona Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka, yuko hai. Haleluya. Tunaona, unajua kufufuka kwake kulikuwa na mambo mengi sana. Watu wa dini walikuwa wameexpect asifufuke.
Yes.
Mafarisayo, Masadukayo ilileta scandal kubwa sana. Kwao, unajua ni watu gani? Unajua ni watu wa dini.
Mm.
Na Mungu anatafuta watu wa imani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa dini utabaki na dini Mtu anatafuta ni nani mwenye imani kama Abrahamu, aamini kwamba mimi nipo na ninaposema ninatimiza. Hata kina Paulo na wengine walienda huko kwenye masinagogi yao wakiwaelezea habari mpya ya uzima ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Waliwafuata huko ndani. Haleluya. Huko ndani wakawapatia habari mpya. Haleluya. Na tunaona ile watu wamesoma soma hizo scripture hapa. Si zimesomwa hapa. Paulo na Barnabas na nini walienda kwenye masinagogi wakipeleka habari. Haleluya. Wakawatangazia habari mpya. Hii habari iliyokuweko tangu ilizungumziwa tangu kitabu cha Genesis. Haleluya. Kwamba itafika wakati ambao sasa huu uzima utakuwa ndani yenu.
Amina.
Haleluya. Sio ndani yenu. Basi Yesu Kristo akaja kudhihirisha vile wana wa Mungu wanakuwa. Kwani mwasemaje? Si ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa Sasa formula ni ipi?
Ndugu wengi.
Formula ni kwamba kuna mwili wa uzima ambao si wa damu na nyama, kwamba kunao uzima ambao ni wa umilele, na huu uzima wa umilele uko na mwili wa umilele. Wacha ni bounce kidogo, kwa sababu lazima uwe na mwili wa umilele bwana.
Amina.
Haleluya. Mwili wa udongo kuna mahali ulianzia, si ni kweli? Mungu alitizama baada ya kuumba mwanamke na mwanaume kwa sura na mfano yake, akatizama, wacha atengeze chombo cha kufanya kazi kwa mikono. Si kilianza kwa udongo, si ndio? Huu mwili huu si ulitokana kwa udongo bwana, ili kuwe na mkulima wa kufanya kazi. Haleluya! Lakini kusudi la Mungu ni kuwe na uzima wa milele ndani yake. Shetani alipoleta balaa yake akaharibu, kama vile alivyoharibu dunia. Jinsi aliharibu dunia. Mungu aliumba nzuri sana, ikajaa giza, ikajaa maji, ikajaa kila kitu, lakini kwa sababu ni Mungu anajua, akarekebisha. Naye mwanadamu alipoharibiwa, Mungu anajua, akaletea kurekebisha ili arudi, ili kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa na chochote.
Amen. Yes.
Haleluya! Huo ndio ukweli wa mambo. Mungu akiwa amekusudia, hakuna nguvu, hakuna uwezo, hakuna chochote kinaweza kuzuia. Haleluya! Hata Yesu Kristo alipokuja akisema siku ya tatu nitafufuka, na alikuwa amejua ile njia atakayoipitia yote. Yeye ni nabii pekee aliyepitia njia ambayo alikuwa ameelezewa, ambayo alikuwa anaijua, ambayo alikuwa anaifahamu. Anajua atawekwa msalabani, anajua atapigwa misumari, anajua atateswa, atajua nini, lakini akajua wacha wafanye. Lakini najua hiyo siku ya tatu nitawaambia kumbe ule ukweli nilikuwa nawaambia wajue kumbe ukweli ni ukweli. Haleluya. Na siku ya tatu ilipofika akafufuka kweli. Haleluya. Tunaona watu ukisoma Biblia unaona vile walipanga njama, wakasema tukikubali amefufuka itakuwa dini yetu itaisha makali, dini yetu itaisha nguvu, dini yetu itaisha ule uwezo ambao hali zetu zitakuwa zimeshuka chini, hali zetu zitakuwa zimekuwa dunishwa, kwa sababu tulisema huyu ni muongo anawadanganya, lakini kama amefufuka kweli, tutaonekana sisi. Waambia basi nyi masoja. Kumbe masoja walikuwa, kumbe ni wa kitu kidogo kutoka kitambo. Kumbe kutoka kitambo wakaambiwa wacha tuwafungie nyi mseme Bwana. Walikuja wakamuiba tukiwa tunalala. Kwani waliambiwa mahali pa kulala? Si ni kuwa macho. Sasa mbona hawajajitia kwamba walikuwa wamelala? Yaani hiyo pesa iwafunike kwamba walikuwa wamelala. Haya. Halo.
Wakaambiwa, hata kikiumana huko mbele sisi tunajua tumefanya nini, tutawatetea. Lakini si ukweli ubaki ukweli. Ukweli ukatokezea, Yesu akafufuka, akawa yuko hai. Hata kuna kina mama walienda kuangalia wakakutana na malaika. Mwamtafuta nani aliye hai miongoni mwa wafu? Nendeni, vile alikuwa amewaambia mkutane wapi huko Galilaya. Bila aliwaambia tutakutana naye huko. Haleluya. Stori zikaisha. Haleluya. Watu nafikiri maaskari walishiba hizo mapeni wakatulia, wakasema potelea mbali. Haleluya. Akawa wajua ukweli haufichi. Kwa sababu Mungu ni mkweli, huwezi kuficha. Nakwambia ndio maana mpaka sasa Yesu yuko hai. Haleluya. Ndio ndugu zetu wengine wanasema yeye hakufa. Sasa ingawa nakubaliana na waambia hakufa. Kwa hivyo yuko hai. Hata mimi naamini yuko hai. Kama hiyo ndio subject matter. Yes, he's alive.
Yes.
Up to today. Miaka 2000 plus iliyopita na yuko hai mpaka sasa. Mwasemaje huyo ambao yuko hai mpaka sasa akiwa ndani yako?
Amina.
Wanashindwa na jina. Nawaambia ukweli, huyu ambao nasema yuko hai mpaka sasa, anaishi mpaka sasa, anaendelea kuishi. Wasemaje akiwa rafiki yako?
Yeah.
Akiwa ni rafiki yako wa karibu, wasemaje? Si wewe nao utakuwa na ability ya kuishi kama yeye alivyo?
Amina.
Haleluya. Je, akiwa rafiki yako na aseme basi mimi nitakaa ndani yako, nitakuwa ndani yako, nitakula na wewe, mahali unaenda niko na wewe, si uko salama zaidi? Kwa sababu uko na yule wa umilele ndani yako. Hapo huwa wananiachia hapo, wanasema hiyo brother, wewe baki nayo. Namwambia nabaki nayo kwa sababu nimebaki na nimefanya uchaguzi na nikafanya uamuzi wa kuwa na huyu ambaye anaishi mpaka sasa. Je, neno lake akisema utaliamini ama utakuwa na shaka? Hapo ndio panabakia sasa. Haleluya. Huyu ambao anaishi mpaka sasa, Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ulimwengu wote unamsherekea, bado anasifiwa kwamba yuko hai na anathibitisha na kudhihirisha kwamba yuko hai. Halo.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi zake tunaziona. Sasa kama kazi zake ambazo anazifanya zinaonekana, sasa yuko hai jamani. Haleluya. Mbona kuwe na shaka? Si yuko hai? Kwani kazi alizozifanya akiwa anatembea kwa maguu yake mawili na bado zinafanyika saizi, na hayuko, haonekani kwa maguu yake mawili, lakini kwa jina lake kazi zinaonekana. Sasa ni kumaanisha yuko hai.
Yes.
Halo, sasa tunalumbana nini na kazi zenyewe zaonyesha, zadhihirisha kwamba uhalisia yuko hai, anafanya kazi. Haleluya. Bwana awabariki sana. Si ni watu tuna shida sisi wenyewe, lakini Mungu anasema walio wangu ninawajua.
Amina.
Haleluya. Na hii si rahisi kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana wewe kufanyika mwana wa Mungu.
Yes. Amen.
Amen.
Kwake Mungu inawezekana. Kwa mwanadamu ukifikiria na akili yako ni ngumu.
Yes. Hey.
Kama vile Nikodemo alifikiria kwa akili yake ni ngumu kweli, ataingiaje kwa tumbo la mama yake na yeye ni mtu mzima? Sio, kwa akili na mawazo ni ngumu, haiwezekani. Lakini kwa Mungu inawezekana, kwa sababu ufalme huo si kama ufalme huu ambao tunauona, ni ufalme mwingine ambao wale wapo ndani wanazaliwa ndani ya ufalme.
Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Na wanapozaliwa kunakuja tangazo,
Uh-huh.
tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Hey. Yes.
Unakuwa upya ndani ya ufalme upya ambao kiongozi wake ni mmoja.
Haleluya. Halo. Ni mmoja peke yake. Yeye ndio mwanzo na mwisho, na hakuna mwingine.
Yes.
Hakuna mwingine, na wala hachukui ushauri wowote.
Mm-mm.
Atachukua ushauri gani na yeye ndiye ameumba kila kitu?
Yes.
Ni wapi atachukua ushauri? Na yeye ndiye ameumba kila kitu ambao angeshauriana naye. Yeye ndiye ameanzilisha. Sasa atashauriana na nani? Na hakuna mwingine. Kwa hiyo yeye anajishauri yeye na nafsi yake mwenyewe.
Amen.
Hello, that's the God I worship.
Yes.
That's the Father I know who lives forever. Hallelujah. That's the Lord I know who came to save me. Huyo ndiye tunajua naye tunamjua Bwana wetu Yesu Kristo ameweka wazi kuhusu uwezo na mamlaka ya Mungu, kwamba Mungu ni roho, na yule aliyekuwa ndani, ndio Biblia inasema aliyemfufua Yesu Kristo naye atatufufua na sisi ambao tumemwamini.
Amen. Amen.
Hallelujah. Then why fear? Mbona watu waogope? Mbona watu watishike? Haleluya. Yesu akasema, mhofu tu yule ambao anaweza kuua mwili na roho na kila kitu nafsi, huyo pekee.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini huyo wa kuua mwili alafu hakuna tena zaidi. Haleluya.
Amen.
Sasa Bwana wetu Yesu Kristo akiwa ndiye mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi,
Mm.
mimi nikiwa mmoja wao, si wewe ni mmoja wao ama vipi? Miongoni mwa ndugu wengi. Haya, ndugu wengi wanaangalia ule mtizamo wa mwisho ulikuwa vipi. Wacha hii njia ya kupitia. Haleluya. Sikia Yesu alipitia mateso jamani.
Mm.
Si alidharauliwa?
Mm.
Si alifanyiwa kila kitu?
Mm.
Haleluya. Je, yalimtisha kwenda kufanya mapenzi ya Baba?
Ah ah.
Si alifanya mapenzi ya Baba?
Mm.
Haleluya. Nawe kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, wewe wafikiri hakuna changamoto eh?
Ah, zipo. Nyingi.
Kusimama kudumu katika hiyo imani ya kushikilia, kwani kuna changamoto? Kwani changamoto zimekuzuia usimwamini? Si ziko ama haziko?
Ziko.
Si ziko, lakini siko njia.
Mm.
Mungu anakupa njia. Haijalishi itakuwa ipo, si ati haipo, ipo, lakini Mungu atakupa njia. Kwani ugonjwa si upo? Lakini si Mungu anakupa njia ya uponyaji.
Mm. Yes.
Si ati haupo, anakupatia njia ya uponyaji.
Ah.
Hata ikiwa ama mwingine anasema wewe utatembea na huo ugonjwa, hautakuweka chini.
Mm.
Hiyo hali yako ndio utafanya kazi kana kwamba hauna hiyo upungufu.
Yes.
Hallelujah. His God is so powerful. He can just sustain you in that condition and you continue doing whatever you are doing better than eh? Hallelujah. Haijalishi, Mungu ni Mungu wa uwezo. Hallelujah.
Amen.
Nasi tusiangalie hali, kwa sababu hata Petero aliangalia hali akasema, ah, Yesu, haiwezi kwenda. Jamaa alipokuja akachukua upanga akakata sikio, anasema haiwezekani, si ndio?
Ah.
Wakati wanakuja kumshika Yesu, si alichomoa upanga kata sikio, anasema hii haiwezekani bwana, huwezi pitia hali kama hii. Yesu akasema, vita sio hivyo bwana. Na imagine watu wanaona muujiza unatendeka pale. Yesu anachukua sikio hapo. Kwani si wangemwacha? Mbona hawakumwacha? Haleluya. Ni muone hiyo picture hiyo, na ni maaskari wamekuja wako chonjo, lakini huyu Yesu Kristo still anawafanyia muujiza. Haleluya. Bado anawatendea muujiza, anaregesha. Nami nakwambia muujiza peke yake hauwezi kukuokoa. Halo, haijalishi miujiza ifanywe mara elfu ngapi, haikupatii wokovu. Tafuta mwenye kutenda huo muujiza awe ndani yako.
Amen.
Halo, kwani wana wa Israeli waliona miujiza mingapi?
Yes. Ah. Ah.
Si ni mingi sana, maji kugawanyika, sijui nini, hiyo yote. Lakini walioenda nchi ya ahadi si ni wachache walioamini kwamba Mungu vile amesema atanifikisha. Halo, kwamba Mungu vile amesema atanifikisha, haijalishi haya yote Yanamaanisha kwamba niko pamoja na Mungu. Amini yeye mwenye kutenda. Haleluya! Hapo ndio pana siri ya uzima. Halo, basi nasi Bwana wetu Yesu Kristo yu hai. Sasa vile Bwana wetu Yesu Kristo yuko hai, haleluya, situmwambie afufue pia kazi tunazozifanya, si afufue hata biashara tunayoifanya.
Ndio. Ndio.
Kama haina uzima, siatie uzima ndani.
Ndio.
Kama watoto hawasomi vizuri, si awape uzima wa kuweza kuona.
Yes.
Haleluya. Kama biashara iko chini, siatie uzima pale ndani. His life.
Yeah.
Aweke uzima pale ndani. Kama kazi ambayo unaifanya ni ya kung'ang'ana, aweke urahisi hapo katika hiyo kazi unayoifanya.
Ndio.
He is alive.
Amen.
And he has all what it takes to make you successful.
Mm. Amen.
Haijalishi yeye yuko na hiyo nguvu, yuko na huo uwezo, ikiwa ameshinda kifo, Bwana yuko hai, ni nini kitakachomshinda? Ni biashara unataka kufanya? Ni kazi unayoitafuta? Kwa nini asizalishe mahali, atengeze mahali? Haleluya. Umetafuta, umetafuta, huoni. Sasa siatie uzima wa kuona hiyo kitu kionekana. Halo, umetuma mabarua ni sawa, umeyatuma yamejaa. Kwanza wenye kutafuta kazi zimejaa applications kibao zimejaa. Wacha yako aitie uzima.
Amen.
Haleluya. Akiitia uzima itaonekana, kwa sababu akiangalia ataona, na iko namna gani, mbona nilikuwa sijaiona? Kwa sababu ina uzima ndani, imetoa uzima ndani iweze kuonekana. Haleluya. Hii shida ziweze kuisha, aitafutie njia, kwa sababu yeye ni njia tosha. Haleluya. Ikiwa ametutafutia njia ya upatanisho kurudi kwenye uzima ule wa mwanzo, ule uzima wa Mungu ndani yetu, Yesu Kristo akiwa ndani yetu, basi vile vitu ambavyo tunavihitaji avitie uzima pia.
Amen.
Haleluya. Ni kazi aitie uzima, yaani iwe ni ya kuleta matunda yake, yaani uone ubora wa hiyo kazi unayoifanya, yaani uone mazao. Si alisema go and multiply? Si uone hiyo multiplication. Kile unachokifanya kiwe multiply, kisibaki kile, kizae, kiongezeke. Hallelujah. He said so. Alisema in Genesis. So what we have, our Lord, we have life. Life in you in abundance. Then let what we touch multiply. Si alisema go and multiply. Yote iwe na multiplication. Kama ni kazi unafanya uguse, iendelee. Kama ni kazi unafanya iendelee. Kama ni biashara unafanya ikue. Kama ni kazi yoyote, usiwe na stagnation. Haleluya. Miaka nenda, miaka rudi, miaka nenda, miaka rudi, ni pale pale, ni pale. Sure. Something is wrong.
Yes.
Life is needed what you do. Panahitaji uzima. Kama hupandi ngazi kidogo, wacha Bwana atie uzima pale.
Amen.
Haleluya, ili uweze kupata hatua kidogo.
Yes.
Upiga hatua, utabakia pale pale namna gani? Kwani huko Kadesh Barnea kule wana wa Israeli walikuwa wanazunguka zunguka wamalizikie huko? Hiyo hiyo, hapana. Tuna move forward. Tuna move forward because our Lord Jesus is alive. He will make things move. It doesn't matter whether we see obstacle or hardness, he will create the ways for us. Atatengeza njia, haijalishi tunaona ni ugumu. Yesu mwenyewe kulikuwa na ugumu, lakini hakutizama ule ugumu, alitizama ule uzima. Amesema siku ya tatu nitakuwa na uzima, sitajali kunaendelea vipi, hakutanizuia mimi, ninajua mbeleni kuna uzima wa milele. Nasi tunajua hata kile tunachokifanya kitakuwa na uzima.
Amen.
Haleluya. Hakitabakia vile vile. Haleluya. Haijalishi ni wasomi wanaona hey, masomo ni magumu. Wacha Bwana aweke uzima pale,
Amen.
uone waziwazi. Haleluya. Halo, si ni masomo, kwani si unafundishwa na mwalimu? Si mwalimu anakufundisha, si ni kweli?
Si mwalimu naye alisoma na anakufundisha nao usome. Sasa si Mungu aweke wazi, uone waziwazi, uone kwa njia ya urahisi, uone kwa njia ya kueleweka. Si wani kweli? Kwani wajua watoto wanaanguka maswali kwa sababu gani? Si kwa sababu hawajaelewa swali.
Yeah.
Kwani akielewa swali ataanguka kweli?
Hawezi.
Eh? Si kwa sababu tu swali limekuja, hajalielewa, anatapatapa na kugesigesi anaanguka. Lakini huyu Mungu wa uzima akitia uzima ulione, si utajibu. Na si utaona hii kumbe ile nilifundishwa si ndio hii bwana. Unajaza. Hello, God of life is with us. Huyu Mungu wa uzima yuko pamoja nasi. Ndiposa akasema basi enyi watoto wadogo msiogope.
Yes.
Ni mapenzi ya Baba kutupa ufalme. Nasi tukiwa ndani ya huo ufalme kila kitu kinawezekana. Haleluya. Kitu kinawezekana kwa sababu tuko sehemu ambayo ya kuona vitu vizuri. Haleluya. We are in that place where we see things clear. Kwa sababu tuko na huyu mwenye kutengeza hizi vitu vyote, huyu mwenye uwezo, basi tusiogope. Haleluya. Bwana yuko hai. Hello. Na vile vitu vyote ambavyo tunavihitaji vitawekwa uhai. Haleluya. Tunaona alipofufuka kuna miili ya watu watakatifu yasemekana walifufuka. Si ni kweli? Si ni wangapi washasoma hiyo scripture somewhere? Ah, very good. Kumbe kunao wasomi hapa.
Bana.
Walifufuka, alipofufuka walifufuka. Wakati anasema Eloi Eloi lama sabachthani, hapo hapo ile msukosuko ule, ile dunia inasema ai, wewe mfalme, basi hapo utazikwa wapi? Dunia hii inajaribu kuhepa. Kwani huo mtetemeko ulikuwa ni nini? Sinajaribu kama itakula kona. Inaangalia kama huyu ndiye aliyeniumba, huyu ndiye aliyenifanya nilivyo, sasa mimi itakuwaje? Ina shake shake, inaambiwa tulia. Haleluya. Wakati huo makaburi yakapasuka,
Mm.
wale waliokuwa ndani
Amen.
wakapata uzima, waliokuwa ndani na tumaini wakapewa uzima na wakafufuka, wakainuka katika ile mili si ya udongo wala ya damu, mili ya kuishi katika umilele ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Zilifanyika. Haleluya. Kwa sababu na alikuwa tu ardhi yenyewe ikasema, sasa itakuwaje? Mpaka hiyo ardhi ikawatoa wale waliokuwa wameamini hapo ndani. Kasema kama ni hivyo basi, hata nyinyi bwana ni ngumu tutawashikaje. Haleluya. Wakatoka. Halo, Yesu anafanya transition akienda kule kupambana na shetani ampatie funguo zake. Si ni kweli? Basi nasi ambao tumemwamini Bwana wetu Yesu Kristo, tunaamini everything now we desire. Haijalishi zimekuwa ngumu, zimekuwa vipi, uzima unaweza kuwa ndani, uwezo unaenda kupatikana ndani. Hali tulikuwa tumetamani, haijalishi imekufa kiasi gani, haiwezekani, kwa sababu kuna uzima huko mahali. Weka uzima wa Yesu ndani yake. Haleluya. Haijalishi unaona kuko namna gani, muweke huyu mwenye uzima hapo, mtangulize hapo katika kazi, mtangulize katika shughuli zako, mtangulize katika safari yako, katika hali zote mwambie Bwana wa uzima, hebu nitangulie. Haleluya. Bwana awabariki sana. Tusimame na miguu yetu miwili. Amen. God.